Club wakiwa wanawasili hapa katika uwanja wa Sokoine kwa ajili ya kwenda kumenyana, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Mbeya Kwanza dhidi ya Yanga Sports Club kutoka Dar es Salaam. Basi hilo hapo ambalo limebeba wachezaji pamoja pia na benchi la ufundi, ndivyo ambavyo wanawasili hapa katika uwanja wa Sokoine. Shangwe limekuwa ni kubwa sana baada tu ya kuona basi ambalo limebeba wachezaji. Viongozi hao ndo wanashuka hapo sasa hivi, lakini pia na wachezaji wanashuka kuelekea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Muda mchache ujao tutaenda kushuhudia mbungi hapo Mbeya Kwanza dhidi ya Yanga Sports Club. Shangwe limekuwa ni kubwa sana baada ya washabiki kuwaona wachezaji wao wa Yanga wakiwa wanashuka hapa kwenye uwanja huu wa Sokoine, ambapo ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC, Mbeya Kwanza wakiwa wanakwenda kuwakaribisha Yanga. Ikumbuke tu ya kwamba mtazamaji wa Mpenja TV, Mpenja TV tumedhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya Pao, lakini pia mashine aina ya FCMG, bila kusahau Merere Sportswear. Wauzaji pia michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. KF Security, mabingwa wa ulinzi bora na salama. Shangwe limekuwa ni kubwa kweli kweli kwa washabiki ambao wako hapa. Huyo ni Faisal Salum, Djigui Diarra, kipa huo kutoka Yanga anapokea shangwe. Djuma Shabani, shangwe zinakuwa ni nyingi sana kwa kila mchezaji ambaye anapita hapa kwenye uwanja huu. Bwana Shomari kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, shangwe zimekuwa ni nyingi sana baada tu ya washabiki wapenda wanachama ambao wamejitokeza hapa katika uwanja huu. Namuona meneja wa Yanga Hafizi pale naye akiwa anatoa salamu kwa washabiki ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Sokoine. Muda mchache tutakwenda kushuhudia mchezo huo ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC, Mbeya Kwanza dhidi ya Yanga Sports Club. Nikukumbushe tu hawa leo kila mmoja anazisaka zile pointi tatu, anausaka ushindi mnono. Yanga wakiwa kileleni wanaongoza ligi na michezo 6 wakiwa wamewini michezo 5, lakini wakiwa wametoka sare ya mchezo mmoja. Kwao Mbeya Kwanza kwenye michezo 6 wakiwa wamewini mchezo mmoja, wametoka sare ya michezo 4, lakini wakiwa wamepoteza mchezo mmoja. Maana hiyo unaona ni kwa namna gani ambavyo kila mmoja leo anazisaka zile point 3, lakini pia anausaka ule ushindi mnono kutoka hapa katika uwanja wa Sokoine. Kwa hapa shangwe hilo ni Engineer Hersi Said akiwa anapokea shangwe hilo kwa washabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Sokoine. Namna gani washabiki walivyokuwa Hersi Said, shangwe hilo, wimbo huo ni Hersi, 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 kama ambavyo unasikia hapo engineer akipokea shangwe hilo kwa washabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Mambo ni mazuri.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Naitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.